Tukio hilo limevuta hisia za woga na taharuki kwa wafanyakazi, wateja na baadhi ya wapita njia karibu na jengo hilo, ambapo ITV imeshuhudia wafanyakazi wa kampuni hiyo wakitoka nje, ambapo meneja chapa wa Tigo Bwana William Mpinga amesema kufuatia tukio hilo, Tigo imesitisha utoaji wa huduma katika jengo hilo kutokana na taharuki hiyo iliyoanzia katika ghorofa ya 4 na kuwaruhusu wafanyakazi kuondoka na kwenda majumbani.
Kilichotokea ni kwamba kuna kwenye moja ya floor zetu zile tiles zimepasuka watu wakiwa kwenye mkutano. Sasa tulichofanya ni kwamba kwa sababu hatuna uhakika ni kitu gani ambacho kimesababisha ile, kwa sababu hata ile concrete yenyewe hakuna nyufa wala chochote. Ni kwamba tu zile tiles ambazo zilikuwa kwenye floor pale zime crack. Sasa hatuna uhakika kwamba ni kitu gani, lakini kwa mtazamo wa haraka haraka ni kwamba hakuna hatari sana, ila kwa sababu ya usalama wa wafanyakazi wote na wateja ambao wanatembelea jengo hili, tumeamua kwamba wafanyakazi watoke kwenye jengo ili kuwapa fursa wale mainjinia wataalamu waje kuangalia hiyo situation iko vipi.
Tukio hilo limesababisha baadhi ya majengo na ofisi zilizopo karibu na jengo pia kusitisha shughuli zao, huku baadhi ya mashuhuda wakielezea kile walichokishuhudia.
Nimeona tu watu wametoka huko ndani na sisi tukaona kwa usalama wetu tutoke nje, ndio tunaambiwa sasa sijui tetemeko, sielewi kitu chochote. Kwa hiyo tunaambiwa tusubirie hapa kitu gani kitakachotokea tujue, lakini sisi ofisi yetu tumeshafunga kwa sasa hivi kwa usalama zaidi.
ITV imeshuhudia mojawapo ya ufa ulioko kwa nje ya jengo hilo licha ya kuzuiwa na meneja chapa wa Tigo kuingia ndani kwa ajili ya mahojiano na baadhi ya wahandisi waliokuwa ndani ya jengo hilo kuchunguza ukubwa wa tatizo, lakini pia kujionea hali halisi, huku jengo hilo likionekana kuwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi wenye silaha, ambapo mkuu wa polisi wa wilaya ya Kinondoni Willibrod Mtafungwa akiwaambia waandishi wa habari walipata taarifa ya madai ya kutikisika kwa jengo hilo na kuzua taharuki kwa watu waliokuwemo ndani na nje ya jengo hilo.
Tukapata taarifa kwamba wakiwa ndani majira ya saa 5 walisikia mtikisiko mkubwa ambao umeleta hofu na taharuki kubwa kwamba huenda jengo hili linataka kuporomoka. Tumewaagiza waite wajenzi, kwa maana wakandarasi waliojenga hili jengo, kwa ajili ya ukaguzi. Lakini pia sisi kama serikali baada ya kufika hapa tunafanya mawasiliano, tumekwisha fanya mawasiliano na mainjinia wa manispaa Kinondoni ili na wenyewe wafike kama serikali kuangalia hii taharuki imetokana na nini.
Naam, ni baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya Tigo ambao wamelazimika kusitisha shughuli na kutoka nje ya jengo hili kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yao. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.